Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu. Huwa tunapenda kukutana na kujifunza maneno ya Mungu kama ilivyo kawaida yetu. Ni kujifunza maneno ya Mungu ni kutaka kujua maarifa, kwa sababu tunajua sasa hivi wanatokea watu wengi, manabii wa uongo, walimu wa uongo, wanatufundisha neno kinyume na utaratibu kama tulivyofundishwa na Bwana Yesu Kristo. Sasa lengo la kusoma au kujifunza maneno haya ni kujua jinsi ambavyo tutapewa upeo wa kufahamu maneno, na hata mtu akija na unabii wa uongo basi unakuwa ni mwepesi kujua. Na leo mimi nataka tuangalie manabii wa uongo kwa sababu tangu nyuma tulikuwa tunaonyeshwa au tunafunuliwa kuhusu manabii wa uongo. Hata Bwana Yesu pia alituhadharisha na manabii wa uongo. Hata Petro naye mtume wa Yesu alituhadharisha kuhusu manabii wa uongo. Amen. Kwanza nilete utangulizi kidogo kwa kusoma ili andiko la Mathayo 2 mstari wake, Mathayo 24 mstari wake wa kwanza anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Amen. Hata tukienda pale kwenye Mathayo 24 mstari wake wa 24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule. Amen. Sasa baada ya kusoma maneno hayo machache, kwanza tutambue manabii wa uongo ni akina nani. Amen. Kabla tujaendelea na somo letu, tuangalie kwanza manabii wa uongo ni akina nani. Katika Biblia, manabii wa uongo ni watu wanaodai kuzungumza au yani kuzungumza kwa niaba ya Mungu, lakini ujumbe wao sio wa kweli na hautoki kwa Mungu. Hapo utakuwa umeelewa kidogo kuhusu manabii wa uongo tunaotaka kuwazungumzia. Amen. Tuangalie sifa za manabii wa uongo. Husema uongo na unabii wao hautimii. Amen. Hiyo sifa mojawapo. Pia kupotosha watu kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine kutafuta fidia binafsi kama pesa, sifa na mamlaka. Utakuta kitu kidogo, sadaka, labda kutoa ugonjwa, utoe hiki, yani wanatafuta fidia zao binafsi, iwe ni pesa au sifa au mamlaka. Amen. Huonekana kama watu wa kweli kwa nje, lakini ndani mafundisho yao si ya kweli. Huonekana kama watu wa kweli kwa nje, lakini kwa ndani mafundisho yao si ya kweli. Ndio maana Biblia inatuambia au inatushauri watu kupima kila roho ili kujua ule ujumbe unatoka kwa Mungu au la. Tukitizama andiko la Yohana wa kwanza 4:1 anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wamejitokeza duniani. Amen. Mfano wa manabii wa uongo tunaweza kuona kwa Anania. Alimpinga nabii Yeremia na kudai kwamba utumwa wa Babeli ungeisha haraka, na jambo ambalo alikuwa kweli. Tazama Yeremia 28:1 mstari wake wa pili. Ikiwa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutoweka kwake Sedekia. Yeremia 28 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili. Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Anania mwana wa Azuri nabii wa Gibeoni akasema, nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote wakisema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli. Tazama Yeremia 28 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili. Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa utawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii wa Gibeoni akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote wakisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli. Pia tunaweza tukaona mfano wa manabii wa uongo. Pia tunaweza tukaona katika manabii wa Baali walimpinga Eliya katika mlima Karmeli. Walikuwa wakihudumia Mungu Baali. Manabii wa Baali walimpinga Eliya katika mlima Karmeli, walikuwa wakihudumia Mungu Baali badala ya Mungu wa kweli. Ukisoma pale andiko la Wafalme wa Kwanza 18 na kuendelea, utagundua, utaonyesha vizuri habari hizi. Habari hizi zimeandikwa vizuri sana pale ukisoma pale andiko la Wafalme wa Kwanza 18 na kuendelea. Tukiangalia tena mfano mmoja, Sedekia mwana wa Kenaana alimtabiria mfalme ushindi wa vita kinyume na nabii wa kweli Mika. Ukitizama katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mstari wake 22 mpaka na kuendelea hapo. Pia tunaangalia katika Agano Jipya, Yesu Kristo alionya kuhusu manabii wa uongo. Ukiangalia ile Mathayo 7 mstari wake wa 18, JIHADHARINI na manabii wa uongo, watu wanaajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Na Paulo mtume pia aliwaonya waumini. Tukiangalia katika Matendo ya Mitume 20 mstari wake wa 29 pale mpaka 30, tusome tuone. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Amen. Tena katika nyinyi wenye watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute wao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo hii mbwa mwitu wakali Yesu alisema, na Petro na Paulo pia alisema hiyo mbwa mwitu wakali anajivisha ngozi ya kondoo. Amen. Kwa kusema hayo, nafikiri tutakuwa tumebarikiwa na ile andiko. Bwana ashushe neema yake na vibali vyetu vizidi kuinuka tuweze kumtumikia yeye. Amen na kwaherini.